Karibuni na ujambo mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Novemba 20 mwaka wa 2025. Katika yale ambayo tumekuandalia muda kama huu, mtazamaji pia msikilizaji, ni kwamba mapambano makali yaripotiwa katika maeneo ya tarafa la Mwenga huko mkoani Kivu ya Kusini, maeneo ambako wapiganaji wa M23 AFC RDF jeshi la Rwanda walikwenda kushambulia ngome ya FARDC na wazalendo ndani ya tarafa la Mwenga wakitoka sehemu za Walungu, yaani kutoka wilaya ya Walungu kuelekea wilaya ya Mwenga ili wapenye na kuingia sehemu za Mwenga kati. Kutokana na vita ambavyo vilitokota na ambavyo vilipelekea silaha nzito nzito na zile za rashasha kusikika leo hii, imepelekea wimbi la wakimbizi. Watu wengi wameyahama makazi yao kwa kutafuta eneo ambako kuna usalama.
Ba M23 bale kule chini wanakuya biko ba mingi kumustari, munabaona biko kumu espace huku mbaka biko napanda Lwiro, mbawa Lwiro banakia napanda banatafika Lwiro njo bale.
Nao wazalendo walipoona hivyo wakaanza safari ya kwenda kukutana nao kama mnavyowaona kuelekea kwenye uwanja wa mapambano.
Kilungutwe tayari. Hawa ni askari jeshi wa coalition Mwenga Shabunda. Mwenga Shabunda ni situation ya sai hapa hivi Escale Tibukavu. Tibukavu. Okay. Ademlog FPC Shikito
Hapa tunawapiga kabisa, tutapiga adui kabisa.
tayari. Mwenga Shabunda. Mwenga Shabunda. Okay. Pour la libération de Bukavu. Mwenyewe mnaona situation haiko bongo, eh? C'est ça la situation ya hapa, na batoto wenu biko hapa kwa ajili ya kutia nguvu. Ni mwenyewe mwenyewe presidenti wa MLPC sur les lignes de front à Kilungutwe.
Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini wewe ambao bado huja subscribe, huu ni muda wako, na kuomba kabla ya kuendelea, bonyeza alama ya kengele, yaani usubscribe, inayomaanisha kujiabone. Usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo. Kwa mwisho usikose kushare, yaani kupataje kwa wengine, kuwasambazia video hii watu wengine ili waweze kufahamu yanayoendelea. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kabla tuende kufanya mahojiano na mkaaji aliyoko sehemu za Mwenga, tafadhali hacha tukuambie kwamba mapambano makali yaliripotiwa siku ya leo na haikuanza leo. Tangu Jumatano ya tarehe Novemba 19 kuliripotiwa mapambano mengine ambayo hayo yalianza huko sehemu za kando kando mwa Walungu na hadi vile leo yakielekea sehemu za huko Mwenga, na ni wapiganaji wa M23 AFC RDF ndiyo walitoka sehemu wanakopatikana huko Walungu na kwenda kuwafata wenzao, yaani kwenda kuwafata wazalendo na FARDC ndani ya tarafa la Mwenga, mahali ambako wameweka ngome yao. Lakini habari tulizo nazo zasema kwamba licha ya kwamba M23 walikuwa na lengo la kuwafyeka askari jeshi pamoja na wazalendo kwenye ngome yao ili wapate njia ya kupenya na kuendelea hadi Kamituga, lakini tumeambiwa kwamba juhudi zao ziligonga mwamba kwa sababu yamkini waliweza kurejeshwa nyuma. Bila ya kupoteza muda, tunakwenda kuungana moja kwa moja na mkaaji aliyoko sehemu hiyo ambaye tumebana jina lake kwa ajili ya usalama wake. Moja kwa moja na kualika waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tega sikio. Ndugu Fisto, kwanza kabisa habari za leo.
Habari za leo ndugu mtangazaji, ni habari nzuri sana na ni habari za vita upande ya huko mpakani ya Mwenga na Walungu.
Asante sana. Lazima tukumbushe watazamaji wetu pia wasikilizaji wetu wa Kuna Nini News kwamba Tumekuita jina la Fisto, ni jina bandia kwa sababu ya usalama wako maeneo ambako unapatikana, lakini tungependa kujua unapatikana kwenye mpaka wa Walungu na Mwenga. Jaribu kutupa hali halisi ya vita maeneo ambako kunashuhudiwa vita tangu jana hadi leo, yaani tangu siku ya Jumatano hadi Alhamisi leo. Karibu kwa channel yetu Kuna Nini News.
Bo, nakwambia ndugu mtangazaji, naweza kukuelezea kwamba vita kabisa huko, vita tangu jana ilianza ekaeka tangu hapa Mgogo, pande za Bideka, pande za Kanyola na pande za hapo Walungu Centre. Na ilikuwa asubuhi ya leo pande za saa 11 asubuhi ndipo upande ya huko Mwenga na hapo Kadubwe, na ni hapo masasi kabisa ilisikikana kwa wingi, masasi kubwa, silaha kubwa kubwa na silaha ndogo ndogo, na ni hapo habari zilidumu sana na vita hivyo vilianza. Vita hivyo ilikuwa kati ya wazalendo pamoja na wapambanaji wa M23. Ni hapo tulifanya utafiti na kuchunguza, na wakati tulichunguza hivyo mtangazaji, tukaona kwamba M23 ndio waliingia na kuvuka kwenye mchafu kufata wenzao kwenye mlima wa Nkala.
Unapozungumza M23 walikwenda kutafuta au kufata wenzao, ninapokuelewa wenzao, yaani jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na wazalendo, au sio?
Ndio hiyo ilikuwa ngome ya FARDC na wazalendo ndio wenye kuwa kwenye mlima huu wa Nkala, na ni hapo M23 ilipenda ipenye kusudi ifike hapo na kuwaondoa hapo.
Jaribu kuangazia watazamaji na wasikilizaji wa Kuna Nini News. Mlima wa Nkala unapatikana sehemu gani, ndani ya tarafa au wilaya gani huko mkoani Kivu ya Kusini?
Mlima wa Nkala inapatikana ndani ya teritwari ya Mwenga na mlima wa Karembo inapatikana ndani ya teritwari ya Walungu. Na hapo Karembo kunakuwa ni fasi ambao wa China wanachimba madini hapo. Hapo pia kulikuwa kumetokota silaha kubwa kubwa na ndogo ndogo.
Tungependa kujua kutoka kwako, kwenye mitandao ya kijamii kunasikika sana jina la Kangola. Kangola, Kangola kuna nini na ni sehemu gani? Na inapatikana.
Kangola ni sehemu ya Mwenga hapo kumai mchafu. Kwa maana wakati silaha zilikuwa zinapigwa hapa Nkala, watu wote ambao walikuwa Kangola, walikuwa Kilungutwe, watu wote wakati walisikia hiyo mlio wa silaha nzito nzito za zenye zilikuwa kwenye mapambano, ndipo watu wote walikimbia na kwenda njia ya kuendea huko kusantre ya Kasika.
Kuna video zinazozunguka na ambazo ndani utakuta kwamba yule aliyekuwa akipicha kupitia simu yake anasema au ni wake wa askari, mabibi wa askari, tukiongea kwa namna hiyo ili wamoja waelewe mitaani. Au ni wake wa askari wanakimbia. Askari gani? Wa jeshi la taifa? Askari gani? Ni askari hao wa M23 au ni ndani ya kambi ya askari jeshi wa taifa, eneo ambalo ndilo M23 lilishambulia. Sasa wale ambao ndio wake wa askari walikuwa ndani ya kambi wakakimbia, si ndio?
Nakwambia bwana mtangazaji, hata kwenye mtandao kuna kwa uongo za mingi, na zile uongo pia ni silaha kubwa. Na hapo nakwambia kwamba hapo kulikuwa ndio mapambano makali, na kusikia hizo milio za silaha nzito nzito na ndogo ndogo, ndio raia iliweza kukimbia. Watoto wa mama wa baba walikuwa wakibeba mamizigo mamatela, na wakaenda njia ya kuendea huko Kalama wakati walisikia. Lakini ndugu, sijawahi kusikia wala kuona askari fulani alikimbia, ila nimefanya utafiti, nimejua kwamba wale ambao walioenda achokoza wenzao ndio wamerudi tena hapo mjini yao Tubimbi.
Yaani tuseme wapiganaji wa M23, AFC, RDF, jeshi la Rwanda, ngome yao kubwa iko sehemu zinazoitwa Tubimbi, si ndio?
Ndio ngome hapo kubwa iko Tubimbi, na ngome ya M20 ya wazalendo nao iko hapo Kilungutwe.
Tubimbi nako vile vile ni Mwenga au ni Walungu?
Tubimbi ni Walungu.
Okay, yaani walitoka M23, AFC, RDF walitoka Walungu kwenda kuchokoza au kuvamia askari jeshi wa FARDC pamoja na wazalendo sehemu za Mwenga.
Ndio hiyo ndio walikuwa wanapenda, kwa sababu unajua tuko vitani na M23 ina haja ya kushuka hadi mji wa Kamituga. Bwana mtangazaji, naweza kuambia kwamba hapo Kilungutwe ni mwingine ya raia, na raia ndio ilikuwa hapo wakati walisikia midundo za silaha kubwa kubwa na ndogo ndogo, hapo walikimbia raia, kwa sababu wajeshi wote ambao wenye kuwa hapo hawakuleta wanawake, walikuja ndio ku mapambano. Sio vile ambao wale wenye kuwa kwenye ngome lao la Nkala. Hapana, wale walikuwa ni hapo tu, ni waskari jeshi wa taifa pamoja na wazalendo ndio walikuwa hapo, lakini wenye ukimbia kuna kuponya maisha yao usiingie katika magumu mbalimbali, ndio waraia walikimbia na kuelekea upande ya kwenda Kalama.
Asante. Labda kabla tuachane, ningependa kujua kutoka kwako, haswa watazamaji na wasikilizaji wetu wanaotufuata muda kama huu. Umesema kwamba wapiganaji wa M23, AFC, RDF, jeshi la Rwanda walitoka Walungu kwenda kushambulia wenzao sehemu za Mwenga, na matukio ya baada ya mashambulizi, baada ya silaha nzito nzito za rashasha na za kawaida kusikika, kwa mwisho au tuseme kwamba baada ya mapambano M23 waligonga mwamba, walirejea mahali walikotoka, na jeshi la taifa FARDC na wazalendo wakabaki imara mahali walipokuwa. Au hali iliendeleaje kufikia muda huu ambao tunapanda hewani?
Ndio bwana mtangazaji, mpaka sasa hivi hakujakuwa bado matokeo fulani, lakini kwanza jeshi la taifa lingali hapo Kilungutwe.
Labda kuna ujumbe wowote kwa watazamaji pia wasikilizaji wanaotufuata muda kama huu, haswa wale mashabiki wa channel yako Kuna Nini News, ujumbe gani ambao unaweza kuwapa haswa kwa wale ambao wengi wana wasiwasi kwamba maeneo hayo ambayo bado M23, AFC, RDF hawajawasili, huenda wanaweza wakapenya na kuingia huko? Unaweza kuwa na ujumbe wowote ambao unaweza kutoa kwa wasikilizaji pia watazamaji wetu?
Ujumbe mkubwa ninaweza kutoa kwa ajili ya raia letu la Mwenga, mahali ambayo M23 hajafika, watu wawe makini, watu waache kusema uongo, watu waache kuchonganisha, kusema kwamba wakati mtu anatoka Bukavu yeye anakuwa M23 akafika huko, na mtu akatoka upande ya Mwenga kuja Bukavu anamwambia kama yeye ni mzalendo. Hiyo ni ujumbe nilikuwa nikapenda nikawajulishe wasikilizaji wetu wenye kusikia habari hizi, waache machonganisho kwa watu kusudi tuko wakati ya vita tusiuane. Hiyo ndio ujumbe ninaleta kwao.
Na labda kwa kuachana, mapambano yangali bado yanaendelea kwa muda kama huu, kwa sababu ni jioni sasa. Tunakaribia saa 10, tuongee tu ni saa 10 za jioni majira ya Mwenga, majira ya Bukavu. Muda kama huu mapambano yangali bado yanaendelea au?
Bwana mtangazaji, naweza kuelezea kwamba mpaka saa hizi silaha kwanza, mlio wa risasi haisikilike kwanza kwa saa hizi, kuna baki kwanza kimya, bado kusikia ngamo zote.
Tunakushukuru Idhaa ya Kiswahili ya Kuna Nini News na kushukuru kwa muda wako, na kwa niaba ya watazamaji pia wasikilizaji tunasema asante kwa muda wako.
Asante sana mtangazaji.
Asante. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, hacha tukushukuru wewe uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kila ambacho nitakuomba wewe ambao bado hauja subscribe, tafadhali usiondoke kabla hujajiabone. Usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hacha ni kushukuru mtazamaji pia msikilizaji kwa muda wako. Hadi tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kuandamana nasi.